Asante basi, asante basi, wababe wa kivita na historia ya dunia. Asante sana basi, wana ukuu wa Mwafrika na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Tupo hapa kama tupo lakini basi tulikuwepo huko tutokako. Basi kama asemavyo ndugu yetu Santiago ya kwamba ni amani amani kama mbinguni. Mambo ni yale yale kama asemavyo dada yetu Wagara kwamba mambo ni yale yale, kwamba hapaliki wala hapapakuliki kama peponi. Lakini pia vivyo hivyo ufahamu tu ya kwamba mzaa mzaa wa mbuzi mtoto alimpanda mama. Mambo bado ni mukde mukde, lakini pia vile vile ya kwamba dawa ya moto ni moto, lakini fahamu tu ya kwamba bata atembezaye vifaranga vyake sana basi ndio anayeua sana vifaranga vyake. Tupo kukupa maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo na kuwa mtu halisi zaidi na kujenga uzalendo na utu, ukapata ujasiri wa kuweza kulinda rasilimali za jamii yako, rasilimali za nchi yako, rasilimali za bara lako, ukawe balozi mwema. Basi ni hivyo tu katika utangulizi huo, lakini kumbuka ya kwamba hata wakati mwingine Afrika hii imekuwa ni Afrika ambayo ina mbwela mbwela, kwa sababu tatizo kubwa la bara letu la Afrika ni uongozi kama alivyosema ndugu yetu Chinua Achebe. Nimekumbuka miaka ya nyuma sana, mwaka 1961 pale ambapo Patrice Emery Lumumba, mwasisi na mpigania uhuru wa taifa la Kongo, alipouawa kikatili na mwili wake usijulikane uliko, pale ambapo mke wake alipotembea hadharani akiwa uchi wa mnyama. Wakati mwingine pia wanasema watu wa kwamba alivuliwa nguo, alikuwa anaandamana ili basi kuomba mwili wa mume wake akapate kumwaga vizuri, akapate kumzika salama kwa heshima mtetezi huyo. Lakini hata hivyo bado walimpuuza na mambo yote hayo bado yalishindikana, hayakufanyika. Mke wa Patrice Emery Lumumba, Paulina Lumumba, aliaga dunia mwaka 2015 katika umri wa miaka 54, na mume wake inasemekana wazi ya kwamba aliuawa katika umri wa miaka 35 akiwa bado kijana mdogo sana. Sasa bado Afrika ina mbwela mbwela. Laana zile za kina Patrice Emery Lumumba bado zinaitafuna bara Afrika. Laana zile za kina Osagyefo Kwame Nkrumah aliyeuawa na Waafrika wenzake ambao walikuwa wakitetea maslahi ya wazungu. Hata Patrice Emery Lumumba aliyeuawa na Waafrika wenzake ambao walikuwa wakitetea rasilimali za wazungu. Hata vivyo hivyo pia Haile Selassie aliyeuawa na kuzikwa chooni na Waafrika wenzake ambao walikuwa wakilinda maslahi ya wazungu. Osaji nani mwingine Sylvanus Olympio kule Togo aliuawa na Waafrika wenzake ambao walikuwa wakilinda rasilimali za wazungu. Na ndugu yetu mmoja kule Thomas Noel Isidore Sankara, Burkina Faso zamani, Burkinabe zamani, Burkina Faso sasa, aliuawa na Waafrika wenzake ambao walikuwa wakitetea mali za wazungu. Wakina somo la Moises Machel kutoka Mozambiki waliuawa na Waafrika wenzao ambao walikuwa wakitetea maslahi ya wazungu. Wakina Pixley Kaisaka huko Afrika Kusini wamefanya kazi kubwa sana ya kutoa taarifa na maarifa ili Waafrika wajitambue, wajivunie Waafrika wao, lakini pia wanafurahie malighafi na rasilimali ambazo wamepewa na Mwenyezi Mungu mpelifyosa ama mwenye vyote. Lakini bado vibaraka Afrika wameendelea kuwepo. Sasa nikupe taarifa kwa uchache tu ili kuepuka kuzungumza mengi katika mengineyo, ya kwamba unakumbuka juzi niliwaambia kwamba serikali ya Urusi kupitia FSB ama KGB ambao ni majasusi wa zamani hawa Ulaya Mashariki walitoa taarifa ya kwamba kambi baadhi ya maafisa wa kijeshi walioko nchini Niger ama kambi ya kijeshi nchini Niger ilikuwa inapanga njama za kuweza kuwaua viongozi wa juu wa serikali ya Niger, kwa sababu Ukimya wa Marekani dhidi ya swala zima la Niger umekuwa ni ukimya wenye wasiwasi. Tukafikiri labda Marekani yeye atakuwa labda pengine amejifunza kuto kujifunza katika upuuzi ambao amekuwa akiufanya bana Afrika. Kifupi ni kwamba viongozi wengi wa Afrika, jamii nyingi ya Afrika ina taarifa na imesoma historia, inafahamu yapi mazuri ya Marekani na yapi mabaya ya Marekani, yapi mazuri ya Umoja wa Ulaya na yapi mabaya ya Umoja wa Ulaya. Wanafahamu fika. Vivyo hivyo chokochoko zozote zile ama upuuzi wowote ule ambao Marekani anaweza kuufanya, Waafrika wanaofahamu. Sasa taarifa zikuja kwamba kambi ya jeshi la Marekani ilikuwa inapanga njama za kutekeleza ugaidi ndani ya serikali ya Niger. Hilo swala limefahamika na taarifa zimetoka moja kwa moja Kremlin huko nchini Urusi. Taarifa zingine ambazo zilitoka ni kwamba baadhi ya maafisa wa kijeshi walikuwa ni maafisa wa kijeshi wa Ufaransa walikutwa na jezi za kijeshi za Burkina Faso. Sasa utajiuliza, maafisa wa kijeshi wa Ufaransa walikutwa na jezi za Burkina Faso, walikuwa wanapanga kufanya nini ama wanataka kuzifanyia nini jezi za Burkina Faso ndani ya Niger? Bado mambo ni magumu, na vita ambavyo ni viongozi wa Niger wamevichagua ni vita vigumu sana, ambavyo kwa ujumla wake ni kwamba kuna gharama ya kulipa. Kwa vyovyote vile viongozi wa Afrika wana gharama ya kulipa, kwa sababu kumbuka pia Marekani na Ufaransa na Umoja wa Ulaya wamesema wazi kwamba hawawezi kuacha mambo yaende kama yanavyoenda nchini Niger. Lazima kuna gharama ya kulipa, ama lazima damu itamwagika, ama lazima kuwe na msuguano hapa na pale. Ndio maana kuna magaidi Afrika nzima. Lengo kubwa la Marekani kupachika ama kuweka magaidi Afrika nzima ni ili mradi kwa kwamba basi Afrika istawalike, iwe rahisi kwa wao waweze kuiba na kuchota rasilimali. Ndio maana unakuta viongozi wetu hawana ajenda kubwa zaidi, hawana ajenda zingine zaidi. Kila mwaka wakati wa uchaguzi matatizo ni yale yale yasiyokwisha. Utawasikia siku na swala tatizo la maji tutatatua, utawasikia sisi tuna tatizo la umeme tutatatua, utasikia sisi tuna tatizo, yani ajenda ni zile zile, maji, umeme, afya, maji, umeme, afya, kwa sababu Waafrika wengi wamepumbazwa, hawajui dunia inaenda wapi, hawajui kwamba wanatakiwa wawekeze katika nini, hawajui vipaumbele ni vipi. Kwa unakuta wanapokuja majukwaani wanaimba tu kwamba tatizo ni yani wanaimba umeme, maji, afya, umeme, maji, afya, elimu miaka yote. Ndio maana Afrika imeendelea kubaki nyuma kwa miaka hiyo yote, na ndio maana mzungu ameendelea kututawala wa Afrika kwa miaka hiyo yote. Ndio maana vibaraka hawawezi kuisha kwa miaka yote mpaka sasa. Sasa kubwa kuliko ni kwamba ndio maana China wanapiga hatua, sababu waliamua kujitenga, waliamua kusimama wenyewe kama wenyewe, kufanya mambo yao wao kama wao. Changamoto zikawapa akili, changamoto zikawapa ubunifu, changamoto zikawafanya wapige hatua waweze kulisha watu wao kwa asilimia kubwa. Mpaka sasa China ni moja ya taifa kubwa lenye nguvu duniani. Walitumia miaka 20 tu China kusimama, lakini kwa gharama kubwa, kwa maumivu makubwa. Watu wengi walipoteza maisha, watu wengi walipoteza maisha kwa sababu tu ya sera ngumu za Mao Zedong. Lengo kubwa ni kuonyesha kwamba China inasimama na kuepuka ukasuku wa kuwategemea wapuuzi wengine duniani ambao wapo pale kwa ajili ya kula rasilimali za watu wengine. Wao wakineemeka, wao wakitajirika, huku wengine walio wengi wakiishi maisha magumu, maskini kunuka, wakisaga na meno. Sasa huko nchini Niger bado mambo ni fukuto. Sasa serikali ya Niger imetoa tangazo lingine, imetoa masaa 48, japo masaa 48 yamekuwa yakiisha na mwisho wa siku hamna kinachofanyika. Wametoa masaa 48 kwa balozi mpya wa Marekani. Unakumbuka punde tu baada ya mapinduzi ya Niger, baada ya uongozi wa kijeshi na Abdourahamane Tchiani kuingia madarakani, utakumbuka Marekani ghafla tu nadhani wiki mbili mbele alibadilisha na kuweka balozi mwingine mpya. Kwa ndani ya Niger kuna balozi mwingine mpya kutoka nchini Marekani. Balozi huyu mpya hajakaa hata miezi miwili, hata mwezi mmoja hujaisha, tayari ameambiwa afungashe virago vyake na yeye aondoke, kama ilivyo kwa balozi mpya, kwa balozi wa Ufaransa ambaye mpaka sasa amegoma kuondoka. Kwa bado hapo Niger mambo si mambo, mambo bado ni fukuto, mambo bado ni magumu kwa upande wa viongozi wa Afrika, mambo bado ni magumu pia kwa upande wa Ufaransa, kwa sababu kitumbua chake kwa ujumla wake ni kwamba kitumbua chake kimeingia mchanga.
Kimeingia mchanga. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba kwa taarifa ambazo zipo mpaka sasa ni kwamba Vladimir Putin atapata nafasi ya kuzungumza na Kim Jong Un kuyajenga. Japo Marekani ameonya, amekuwa na wasiwasi sana, si Marekani anakuwa anaogopa nini, lakini pia vivyo hivyo kiongozi wa Venezuela Nicolas Maduro, mtata huyu aliyechukua nafasi baada ya kifo cha mtata mwingine, namzungumzia Hugo Chavez, mzee wa Totos. Lakini pia Venezuela imekuwa na msimamo mkubwa, lakini pia Venezuela pia imesaidiwa sana na Wagner, imesaidiwa sana Urusi mpaka pale walipo, maana ilikuwa ni punde punde ama punje punje ama puchu puchu, basi Nicolas Maduro apinduliwe ama aondolewe madarakani, kwa sababu Marekani alikuwa amekita mizizi, amehamishia majeshi pale Venezuela, lakini yote na yote hayo imeshindikana. Nikukumbushe kwamba Venezuela ni moja ya taifa kubwa, ni moja ya taifa lenye rasilimali nyingi. Ile rasilimali kubwa kabisa ni mafuta, moja ya taifa lenye akiba kubwa ya mafuta duniani mpaka sasa, hiyo ni Venezuela. Kwa Venezuela na urafiki mkubwa wa Iran, na wamesaini mikataba ya kutosha na Iran, urafiki mkubwa sasa hivi na China na mikataba ya kutosha na na China. Venezuela ni mdau mkubwa pia wa Urusi, ni mdau mkubwa pia wa Korea Kaskazini, ni mdau mkubwa wa upande wa mashariki, kwa sababu dunia sasa hivi iko mashariki. Na ndio maana kwa sababu China wana kila kitu, asilimia kubwa sasa hivi wana kila kitu, kama uchumi huo wanao, kama viwanda hivyo unavyoviona Mchina anavyo, kama unavyoona kwa sasa hivi teknolojia ambayo inakuja kwa kasi Mchina anayo. Kifupi ni kwamba amekamilika katika kila kitu. Sasa utamwambia nini? Hauwezi kumuendesha endesha kama mtoto mdogo. Ndio maana Marekani na Umoja wa Ulaya wamekuwa wakija na sera nyingi, sera tofauti tofauti, lengo kubwa kumdhibiti Mchina, lakini bado wapi, inashindikana, sijui wanafeli wapi. Kwa hiyo ndugu yangu wababe wa kivita na historia ya dunia, kifupi tu kinachoendelea ni hicho, na fahamu tu ya kwamba balozi wa Marekani amepewa masaa 48 ndani ya Niger ili awe amekwisha ondoka. Mapinduzi ya Niger ndo mapinduzi halisi, ndo mapinduzi ya ukweli zaidi, ndo mapinduzi ambayo hayana chembe chembe ya ukibaraka, tofauti na mapinduzi ya Gabon. Mapinduzi ya Gabon wale ni wahuni tu, wale ni matapeli kama matapeli wengine ambao wamekuwa wote wale ni vibaraka wa Ufaransa, vibaraka wa Marekani. Ndio maana umesikia baada ya siku 3 baada ya mapinduzi tukasikia mipaka imefunguliwa. Wale ni vibaraka. Baada ya wiki moja baada ya mapinduzi tukasikia ya kwamba nani yule Ali Bongo aliyekuwa yuko kizuizini ameruhusiwa, sasa hivi yuko huru kwenda mahala popote pale duniani kwa ajili ya matibabu. Baada tu ya mapinduzi tukasikia kwamba wao wanasema kwamba muda si mrefu basi kiongozi mpya ndani ya Gabon atarudisha utawala wa kisheria, utawala wa kikatiba. Baada ya mapinduzi kwa tukusikia chokochoko zozote zile dhidi ya Mfaransa, dhidi ya Marekani. Kwa hiyo ni wale watu wameamua kuadjust, yani ni wale wale, tuseme tu kwamba ni miti ndio imebadilika, lakini nyani ni wale wale. Gabon ni nchi ndogo yenye watu milioni 2, nchi ndogo sana, lakini ina utajiri mkubwa wa uranium nadhani, mafuta na gesi, lakini bado ni nchi masikini vibaya mno barani Afrika. Nadhani ni nchi ya 51 kwa umasikini barani Afrika. Unaweza ukajiuliza. Nchi ya 51 kama sikosei kwa umasikini barani Afrika, kwa taarifa ambazo zilizopo ya 51, lakini bado ni nchi ambayo imeendelea kuegemea upande wa Ufaransa, mtu ambaye amekuwa ni mwizi mkubwa wa rasilimali hizo. Kwa hiyo ndugu zangu wa baba wa kivita, taarifa zilizopo ni hizo. Na kwingineko duniani basi bado kipigo cha mbwa koko ambacho kinaendelea huko nchini Urusi ni kipigo cha mbwa koko huko nchini Ukraine. Na ukumbukwe pia Ukraine naye amevimba, ameendelea kumchezesha Urusi za mbavu, lakini hawezi kufua dafu. Urusi ni taifa kubwa, Urusi vita wamezoea katika historia. Tunaambiwa kwamba Urusi amewahi kupigana vita kwa miaka 21 mfululizo pasipo kuteteleka, pasipo kuyumba. Kwa hivyo Urusi ni taifa ambalo liko mbele sana katika teknolojia ya vita. Ndio kitu ambacho Zelensky anakwama, ndio kitu ambacho Umoja wa Ulaya wanakwama na Marekani wanakwama, hawajui wafanye, kwa sababu kumbuka pia teknolojia ya kivita ambayo Urusi anayo kama ile ya supersonic, kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba hakuna mfumo wa ulinzi wenye uwezo wa kuzuia baadhi ya makombora kama vile makombora ya Kinzhal, makombora ya Kinzhal ama makombora ya Kanzali ya Urusi. Hakuna mfumo wa ulinzi wa Marekani ama wa Magharibi una uwezo wa kuyazuia makombora hayo, isipokuwa ni kipigo tu cha mbwa ambacho kinatembea. Na taarifa za jaju, tukio mashambulizi ambayo yamefanyika juzi huko Odessa na huko nchini baadhi ya maeneo ya Kivu, naambiwa watu zaidi ya 40 wameuawa kwa kombora moja tu la Urusi mpaka hivi sasa. Mimi niwashukuru wa baba wa kivita Na historia ya dunia yangu mimi ni hayo. Basi mengine ni mengineyo, ni amani amani tu kama mbinguni, kama wasemavyo ndugu yetu.